Baba, hii ni kitu mpya inaitwa Innocent Boy. Tuicheki. Mama ghafla akarusha kwa pesa. Ile pesa ikawa imewekwa kwenye begi la Innocent. Innocent akasema hii kitu nimeona kama kwa mgongo ameweka. Akasema oh, sawa, itakuwa ni pesa. Ikumbuka alikuwa ni mama wa kambo. Akachukua ile pesa akaweka kwenye begi la huyu Geros. Cheki maajabu. Alafu akachukua begi lake akaanza kuondoka. Ila mwingine alikuwa anaitwa Mamu. Mamu pesa ameiba Innocent. Mamu pesa ameiba Innocent. Innocent. Wakawa wamemuita Innocent. Faza akatoka nje akasema Innocent ndo aliyeiba. Kumbuka huyu kijana tumemsaidia kwa mtaa. Sasa akiwa mwizi tena inakuaje? Akamuuliza wewe umeiba pesa kwa hii house? Akasema hapana, mimi sijaiba. Binti akasema imewekwa kwa begi, tumeona kuna pesa umechukua umeweka kwa begi. Mama wa kambo akachukua akasema wewe kwa hizo tabia za wizi unazozileta humu ndani tutakufukuza sasa hivi. Nilikwambia mume wangu ukiwa unaleta machokora humu ndani unaokota barabarani unaleta kwa hapa kwa nyumba. Ndio hii wanafanya makosa, wanaiba kwa pesa. Bibi akasema ameiba kweli, mimi mwenyewe nimeona ameweka kwa begi. Kumbe alikuwa hajui kwamba kuna mchezo umechezeka pale. Innocent amechukua kwa pesa akaweka kwa huyu binti. Hem, cheki maajabu kwamba itakuwaje. Babaka akashangaa, akasema haiwezekani. Hii kijana mimi naijua tabia yake, hana tabia ya wizi. Mama mtu anasema bana, huyu kaiba. Haipo kwa 30,000 ndani, kaiba pesa kaweka kwa begi lake. Akasema una kweli, are you sure? Akasema yes. Tena mimi najua ni kibaka mkubwa huyu, kaiba hii pesa. Kumbuka alikuwa ni mama wa kambo, akachukua begi la Innocent kuanza kukagua kama kuna pesa yoyote kwa begi. Akasema nikikuta kwa pesa yoyote basi mimi nitakuchoma hata kwa moto. Akaanza kukagua kwa begi. Bibi akasema leo tunakukamata na tunakuchoma kwa moto. Mama mtu naye anashangilia anasema mimi siwezi kuweka pesa kwa ndani alafu inaibiwa na huyu kijana, haiwezekani. Wakaanza kukagua kwa pesa humo ndani. Hem, cheki sasa kwa humo ndani ya begi wanakagua. Baba yake akamwaga kwa hivi akaona mbona hamna kitu? Mbona hamna pesa kwa ndani? Akasema mlete ili begi. Ili begi ndo nimeona mimi pesa imewekwa kwa humu ndani. Wakati anaiba mimi namshuhudia. Akasema hii pesa atakuwa ameweka wapi? Wakaanza kumkagua akasema hem ngoja kwanza tumwangalie kwa mfuko huku. Akasema hapana, msimshike sasa hivyo. Hem, simameni kwa huku. Huyu kama hajachukua pesa. Innocent akasema bana, hii pesa atakuwa nayo huyu bibi, hem kagueni na yeye begi lake. Akasema bana, hii begi inaonekana haina kitu. Hii pesa utakuwa umeficha wapi? Akasema mimi najua pesa iliko. Hii binti ndio itakuwa imeiba hii pesa. Lakini mama mtu anasema hapana, hii gero haiwezi kiiba hii pesa. Haijaiba hata kidogo. Alafu bibie mdogo anacheka anasema okay. Yaani Innocent ananichekelea mimi. Mimi sijachukua pesa humu ndani. Mama mtu anasema bana, hakuna. Hii pesa imechukua kijana wako, sio binti yangu. Akasema mlete begi yako naye tuangalie. Mnaweza mkawa mnasema huyu kijana kumbe hajachukua hii pesa. Hem, cheki maajabu. Akafungua baba kwanza kuangalia kama kuna pesa kwa hii begi la bimbie. Hem, cheki maajabu sasa itapokuja kuona. Wewe angalia mpaka mwisho, hakikisha unanifollow ili upate part 2 yake. Ile part 2 itakuwa kali kinoma. Hem, cheki maajabu. Akaanza kuangalia papa. Ila baba mama huko anasema wewe umeiba. Ghafla papa akaona ile pesa.